Listen guys, we are missing understanding. We are missing understanding.
Lakini kutoka kweli hili swala tukijadili tunakuwa na maarifa, sababu mwisho wa siku sisi hapa, sisi kama wananchi, sisi kama taifa, sisi kama taasisi, asasi za serikali, sisi kama wizara, yani swala la ajali, kwa sifa fulani nani, yani lina fulani kuna ajali yani si mchezo, hainaga taarifa.
Haumchukui msichana ama hauridhiki na msichana kuwa mkeo mtarajiwa kwamba huyu mchumba wangu sasa ana sifa za kuwa mke wangu eti kwa sababu ya umalaika wake. Never, never, ever. You shall never get that one. Itoshe kuridhika na binti kuwa mchumba wako kwa sababu ya uhusiano uliopo kati ya madhaifu yako na madhaifu yake msichana, lakini sio umalaika wako na umalaika wake.
Mtu lakini shangaa vitu za maisha yako vimezimwa na hizo spidi za madereva ambazo hazinaga sababu, yani sababu unashangaa mtu
That should not be the subject. Hebu angalia, je, madhaifu ya huyu na madhaifu ya kwangu vinaleta tolerability, vinazaa tolerability?
nini hapo anaovertake, yani mbele hata hamna magari, yani overtake tu, unajiuliza jamani, lazima tuende vipi?
Hiyo inatosha kabisa kuconfirm amani ya Mungu anayowasukuma mioyoni mwenu kwamba ninyi ni couples.
Mtu ana akili kweli? Kwani ana overtake hivyo jamani? Hivi anawaza.